Kwingineko, waziri wa teknolojia Eliud Owalo amesema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha taifa linakuwa kiteknolojia kwa kuzindua simu za bei nafuu na huduma za mitandao za bila malipo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa huduma za mtandao bila malipo mjini Wote, Owalo kunradhi, amesema kuwa serikali itazindua maeneo 25,000 ya mtandao bila malipo kote nchini katika juhudi za kuhakikisha kuwa wanatoa nafasi za vijana kutafuta kazi mitandaoni bila gharama yoyote.
Tunataka wananchi wawe na hiyo simu kwa sababu huduma zote za serikali tutaweka kwa mtandao. Maneno ya kuenda kwa maafisi za serikali kutafuta huduma za serikali, hiyo tunataka tukomeshe, ili hata ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa na simu unaweza pata huduma ya serikali ukiwa nyumbani.
There should be an office in markets kama hapa ambapo mtu akitaka huduma ya serikali asitoke hapa, kwa sababu huyu wale tumewapatia kazi wanafanya hapa, akitoka hapa panauza nyanya akaenda Huduma Center hapa anaacha bure na kazi inaharibika. Kwa hivyo mtusaidie ndio hao wananchi waweze kupata huduma ya serikali wakiwa hapa.